Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Sogea karibu niwapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Usiwahi cheza na presha za Wakenya. Usiwahi cheza kabisa na presha za Wakenya. Presha za Wakenya zimeweza kufanya makanisa ya Catholic kurejesha pesa ambazo Rais Ruto aliweza kuchangisha kanisani mnamo siku ya Jumapili ya tarehe 17 Novemba mwaka 2024 upande wa Nairobi Soweto Catholic Church. Niliwaundia kanda hapo awali yenye kwa hapa chini, Wakenya wakikashifu kitendo ambacho Rais Ruto anaelekea kanisani na kutoa kitita cha hela. Wakenya wakaweza kuambia makanisa ya Kikatoliki kwamba ni kinyume na sheria kupokea zawadi kutoka kwa viongozi wa taifa. Aswa zawadi hiyo inakuja kipindi ambacho maaskofu wa kanisa la Kikatoliki waliweza kumwambia Rais Ruto maneno ya ukweli kwamba number 1, serikali yako ifanye kazi. Number 2, serikali yako ni ya mauaji. Number 3, serikali yako ni utekaji nyara. Number 4, serikali yako bima mpya ya afya ifanye kazi. Number 5, wakaweza kuomba serikali ya Bwana Ruto ilipe madeni ya NHIF. Number 6, wakaweza kuambia President Ruto kwamba kazi ipatikane, pamoja na masuala mengine. Maneno hayo yakauma President Ruto. And that is why uliweza kuona wandani wake wa karibu kama vile Gladys Boss Shollei waliweza kuchamba vikali maaskofu wa kanisa. Baada ya William Ruto kuona kwamba maaskofu wameweza kumshambulia wengi, aliamua kutumia plan B ambaye alikuwa anatumia kipindi cha kampeni za mwaka 2022, mahala ambapo President Ruto alikuwa anaelekea kanisani na kikapu cha pesa. Sasa kama kawaida yake, to entice the bishops, William Ruto akaenda na pesa kanisani upande wa Soweto Catholic Church na akawapea. Wakenya wakapiga kamsa online wakaambia Catholic kwamba it's either mrejeshe hizo pesa, kwa sababu hizo pesa zimeweza kutolewa kipindi ambacho mmeambia William Ruto afanye kazi. Kama hizo pesa angetoa kutoka hapo awali ingekuwa ni sawa. Imebidi maaskofu wa kanisa la Kikatoliki kukubali jinsi ambavyo Wakenya pamoja na Gen Z wameweza kusema na wameandika barua ambayo nitakusomea kurejesha pesa ambazo Rais Ruto aliweza kutoa pamoja na Johnson Sakaja waliweza kutoa. Barua hiyo kutoka kwa afisi ya Catholic Archdiocese of Nairobi, Office of the Archbishop, your ref, our ref, tarehe 18 Novemba 2024. Utanisikiliza wapenzi watazamaji, nikusomee, nikuelezee kwa lugha ya Kiswahili, kisha nikuelezee sababu ambazo ziliweza kufanya maaskofu kurejeshwa ama kurejesha hela ambazo waliweza kupewa na Ruto kama zawadi. Statement on adherence to Kenya Council of Catholic Churches directives on political donations to the church. Greetings of peace from the Archdiocese of Nairobi. Kaendelea kusema hivi: The Kenya Conference of Catholic Bishops issued a statement on 14th November 2024, addressing critical issues that require urgent attention from the government. This statement was read in all churches within the diocese, Archdiocese of Nairobi yesterday, Sunday, 7th November 2024. The bishops have consistently maintained a firm stance on the matter of politicians donating money to churches, highlighting the ethical concerns and the need to safeguard the church from being used for political purposes. The Catholic Church strongly discourages the use of church events such as fundraising and gatherings as platform for political self-promotion. Politicians are urged to refrain from turning the pulpit into stage for political rhetoric, as such actions undermine the sanctity of worship spaces. The church is called to uphold integrity by refusing contributions that may inadvertently compromise its independence or facilitate unjust enrichment. Political leaders are urged to demonstrate ethical leadership by addressing the pressing issues raised by the Kenya Conference of Catholic Bishops, including political wrangles, corruption, politics of self-interest, violation of human rights and freedom of speech, the culture of lies, issues surrounding NHIF, unfulfilled campaign promises, misplaced priorities, self-agendas to extend terms of election, elected leaders, and overtaxation of Kenyans. The church must remain a neutral entity, free from political influence, to effectively serve as a space for spiritual growth and community guideline. In light of the directives and in adherence to the public fundraising appeals Bill 2024 under Section 1, under Section 10(2), it is deemed that any person who solicits or receives money or benefit conducts a fundraising appeal, regardless of whether the representation made was direct or indirect, such fundraising appeals require a permit in accordance with the bill. Consequently, the donation made to Soweto Catholic Church on Sunday, 17th November, are in violation of these directives and the law. These include the governor of Nairobi donation of 200,000 to the parish choir and the parish missionary council, the president donation of 600,000 to the choir and the parish missionary council, and the 2 million for the construction of the father's house. These funds will be refunded to the respective donors. Furthermore, the promised addition of cash 3 million for the construction of father's house, as well as the donation of the parish bus by the president are hereby declined. Politicians are most welcome to attend church for their spiritual nourishment, but they are encouraged to do so as ordinary Christians without leveraging their position for political gain. Yours in Christ service, Moses Philip Onyolo. So ladies and gentlemen, hiyo ni barua ambayo imeweza kutoka kwa wakuu wa kanisa la Catholic wakisema kwamba wameweza kukataa hela ambazo William Ruto pamoja na Johnson Sakaja waliweza kuzitoa kwa sababu zinaenda kinyume na sheria za kanisa la Kikatoliki. Maaskofu hao wameweza kusema kwamba mnamo siku ya tarehe 14 maaskofu wa Kikatoliki waliweza kujitokeza wakataja maneno ambayo yalikuwa ni ya important kuelekea kwa taifa letu. Wakasema kwamba maneno hayo yashughulikiwe, kama vile wakaweza kuambia President Ruto waache mambo na mzozano wa kisiasa, wafanyie wananchi kazi, waache corruption, waache siasa za kujibinafsisha, siasa za kujitajirisha wao wenyewe, waache kuvunja sheria za kibinadamu pamoja na kuweza kutuwekea vikwazo tusizungumze kuhusiana na serikali ambayo iko mamlakani. Vile vile maaskofu hao wakaweza kuambia Bwana Ruto aache hulka ya uongo, culture of lies. Vile vile wakaweza kumwambia kwamba aweza kuhakikisha kwamba NHIF yale madeni ambayo alikuwa nayo anamaliza. Waliweza kumwambia malize zile promises ambazo aliweza kuambia wananchi kipindi cha kampeni. Vile vile cha muhimu zaidi wakaweza kumwambia Rais Ruto kwamba misplaced priorities, yaani unapata kwamba Wakenya wanahitaji uweze kupunguza ushuru, wewe uko hapa kuambia kwamba oh, sijui tumeweza kumchagua Kindiki, sasa sijui nini, sijui bla bla bla, tumeweza kutoa pesa kuelekea kanisani. So kulingana na maaskofu hao wa kanisa, wanasema kwamba ni kinyume na sheria, haswa kipindi ambapo maaskofu walikuwa wameshatoa hotuba serikali kuweza kutoa pesa kwenda kujenga kanisa. Hiyo inaonekana kwamba ni pesa ambazo zimeweza kutolewa, haikukuwa ni sadaka ya kujitolea. Ilikuwa ni pesa ambazo ziliweza kutolewa kuwahonga maaskofu wasije wakaambia serikali hii ukweli. Ladies and gentlemen, hizi pesa zinatoka wapi? Viongozi wanachanga kanisani. Rais aliweza kutoa 5.3 million upande wa Soweto church ambazo zimeweza kurudisha sasa. On top of that, in Kirinyaga, acha nikusomee gazeti hapa. Mimi unajua niliwaambia napata gazeti mapema. Upande wa Kirinyaga, Rais Ruto aliweza kutumana shilingi milioni 5 vile vile ziweze kwenda upande wa Kirinyaga kanisa. Sadaka ya shilingi milioni 13 kwa siku. Ndio ile gazeti ambalo unaona hapa. Jumapili Ruto alitoa shilingi milioni 5.8 kwa kanisa la Kikatoliki la Soweto, Nairobi, na kumtuma naibu wake kupeleka shilingi milioni 5 katika kanisa la AIPCA upande wa Kirinyaga. Wakenya wanalala njaa, lakini tunaambiwa kwamba tupee rais wakati afanye kazi, lakini pesa ziko anachukua makanisani, na hizo pesa zinakuja kipindi ambacho maaskofu wameanza kuambia serikali ifanye kazi, iache kulala. Ni Wakenya wangapi ambao wanalala njaa, hakuna kazi, ushuru ni mkubwa. Ukiweza kupiga hesabu vizuri, mshahara wa rais ni pesa ngapi? 1.4 million. Anatoa wapi 13 million? Anachukua kanisani. Ameanza ile tabia ambayo alikuwa nayo kipindi cha kampeni, akipeleka pesa kanisani mpaka makanisa yakampenda. So Catholic wameweza kufanya vizuri kurejesha hizo pesa, na hizo pesa zimeweza kurejeshwa na kanisa la Kikatoliki baada ya Wakenya kuweza kupiga kamsa kwamba Rais Ruto alikuwa amekataa fundraising. Hizo pesa ni za nini zinapelekwa kwenye kanisa la Kikatoliki? Sijui wazo lako ni lipi, wapenzi watazamaji? Je, kanisa la Kikatoliki limeweza kufanya vizuri kwa kurejesha minovu ambayo waliweza kupewa na William Ruto? Mimi naomba makanisa mengine ambayo vile vile wameweza kupewa pesa kumpigia William Ruto kampeni warejeshe. Kanisa kama hilo kutoka upande wa Kirinyaga. Kanisa kama hilo kutoka upande wa Kirinyaga, kanisa ambalo linaitwa AIPCA. Vile vile tunawaomba waweze kurejesha hizo pesa. Ndiposa Wanasiasa waweze kujua kwamba hawawezi wakatumia pesa kuweza kujibinafsisha, kujipigia kampeni. Na kanisani sio mahali pa kupiga kampeni. Unasikia barua ya Catholic imeweza kusema kwamba siku ya Jumapili mwanasiasa anafaa kwenda kanisani kama raia, kama mwanakanisa yeyote, wala sio unaenda kanisani sasa wewe ni rais, sijui wewe ni naibu rais, sijui sasa wewe ni waziri, umetoa kitita fulani cha hela na kinatangazwa kule mbele. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Sijui wazo lako ni lipi. Asanteni sana. Please remember to subscribe.